Karibu sana.
Asante mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo, lakini pia niwashukuru waandaaji wa shughuli hii na niwashukuru kwa kipekee waandishi na wahariri ambao mmeweza kuhudhuria katika mkutano huu, lakini mwisho wazungumzaji ambao wametangulia kuzungumza, kwa sababu ukibaki mwisho mara nyingi utakopia yale ya wenzio yaliyopita. Lakini kiufupi mimi nianze tu kwa kutoa dibaji ndogo ya ajenda hii ya uchumi wa bluu ambayo kwa sasa Tanzania ndiyo ina trend hasa kule Zanzibar. Dhana hii kiujumla ni namna gani tutakwenda kuitumia bahari pamoja na mito, maziwa kwa matumizi sahihi. Sisi Zanzibar kwenye sekta ya uchumi wa bluu tumekuja na vipaumbele vitano. Kipaumbele chetu cha kwanza ni uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini. Kipaumbele cha pili ni utalii wa bahari, ambapo Zanzibar imezungukwa na bahari na kwa muda mrefu huu ndio utalii ambao tumekuwa tukienda nao. Lakini jingine ni suala zima la mafuta na gesi. Suala jingine ni miundombinu ya usafiri wa bahari. Na mwisho, kama ambavyo tulimsikia mkurugenzi wakati wa utangulizi wake, ni suala la usimamizi wa matumizi ya bahari kwa maana ya ocean governance. Nilisema nianze hapo kwa sababu kwa bahati mbaya mimi nilipata masuala machache, nilitegemea ningepata masuala mengi kuliko wote waliokuwepo hapa. Najua utaratibu utaendelea, tutapata fursa. Lakini nianze kujibu moja kwa moja suala la Bi Salome ambaye amekuwa mdau mkubwa sana wa Wizara ya Uchumi wa Bluu kupitia chombo chake cha habari. Na yeye alitaka kujua namna gani vijana wanashirikishwa kwenye dhana nzima hii ya uchumi wa bluu. Naomba nichukue fursa hii kueleza kwamba miradi yetu yote ambayo inatekelezwa na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi basi inalenga kuwawezesha vijana kwenye mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni taaluma kwa shughuli ambazo wanazifanya, lakini jambo la pili ni mitaji, kwa maana kuwawezesha kimitaji, na jambo la tatu ni suala zima la masoko. Na haya ndio maelekezo ambayo tuliyapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakati wa uteuzi, wakati wa ufunguaji wa Baraza la Kumi la Wawakilishi, lakini pia wakati wa kuwaapisha mawaziri, kwamba lazima tutengeneze miundombinu ya kuwawezesha vijana. Sasa ipo miradi kadhaa ambayo vijana wanafaidika nayo, ambayo kwa kiasi kikubwa kwanza ni fedha zile za ahueni ya Uviko 19 ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitenga fungu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na moja kati ya wizara ambayo ilifaidika ni Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kwenye kuwawezesha vijana ambao wamejigawa katika makundi tofauti, ikiwemo wavuvi wadogo wadogo ambao kiujumla boti 577 zilitengwa kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo. Lakini wengine walikuwa ni wakulima wa mwani ambao takriban vikundi 500 vya wakulima wa mwani ambavyo vinakadiriwa kuwa na wajasiriamali 10,000 wamenufaika na fedha hizi za ahueni ya Uviko 19. Jambo la faraja Bi Salome ni kwamba vijana hawa wengi wanufaika, hasa wakulima wa mwani, ni kina mama, na 80% ya wakulima wa mwani ni kina mama. Miradi mingine ambayo imeweza kuwanufaisha vijana ni mradi wa EU Blue Economy ambao kwa kiasi kikubwa unakwenda kuwawezesha vijana, lakini kuna mradi wa Heshimu Bahari ambao tulikutana hapa kuna siku, pia unakwenda kuwanufaisha vijana. Kuna mradi wa WCS Mwambao na Mwambao ambao pia unawanufaisha vijana. Kuna mradi wa IUCN kwa upande wa Zanzibar unanufaisha vijana. Mradi wa WFP pia nao unakwenda kuwanufaisha vijana. Tuna mradi mkubwa ambao tunatekeleza kwa pamoja na wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, IFAD, ambao pia nao unakwenda kunufaisha vijana wa Zanzibar.
Kiujumla, manufaa makubwa ambayo tunategemea watayapata ni yale matatu ambayo nimeeleza, ikiwemo elimu, ubunifu, mitaji na masoko. Lakini pia nichukue fursa hii kueleza kwa ufupi kwamba katika maeneo haya ambayo nimeyaeleza, nianze na eneo la ukulima wa mwani. Zanzibar ni nchi ya kwanza katika bara la Afrika kwa kuzalisha mwani kwa wingi, na ni nchi ya pili duniani ambayo inazalisha mwani kwa wingi. Kwa sasa tumefikia tani 13,000 kwa mwaka kusafirisha nje ya nchi. Lakini malengo ya serikali mwaka 2025-26 ni kufikia tani 30,000 ambazo tutasafirisha sasa, lakini tumekuja na mageuzi ya kuongeza thamani katika zao la mwani. Na kwa muktadha huo tumeanza na ujenzi wa kiwanda kimoja cha kusarifu zao la mwani kule Pemba, kiwanda ambacho katika fezi ya kwanza tayari kimekamilika, na mwani wote ambao unalimwa Zanzibar na ule ambao unatokea Tanzania bara katika maeneo ya Lindi, Kilwa, Mtwara, Mafia na maeneo mengine, basi tunaweza pia kununua katika soko la Zanzibar, na sasa utasarifiwa pale Zanzibar, na baadhi ya product za mwani zitakuwa zinazalishwa Zanzibar, ikiwemo vipodozi kwa kina mama, dawa, mbolea na vitu vingine ambavyo vinatokana na zao hili. Na nimesema kwamba 80% ya zao hili linalimwa na kina mama, na tayari tumeshaanza kuongeza bei ya mwani, ambapo wakati tunaingia tulikuta zao la mwani liko shilingi 700 kwa kilo, lakini sasa linafikia shilingi 1200, na wakati huo kiwanda kitakapoanza kufanya kazi tunategemea zao la mwani litauzwa kwa kilo moja sio chini ya shilingi 3000. Shughuli nyingine ambayo inaratibiwa na Wizara hii ya Uchumi wa Bluu ni ufugaji wa mazao ya baharini. Kwa kuanzia tumeanza na ufugaji wa mazao aina ya matango bahari. Wenzangu hapa walitumia neno jongoo bahari, lakini sisi tumeanza kutoka kwenye terminology ya jongoo tunakwenda kwenye terminology ya matango bahari, sea cucumber. Na sisi tumetafakari tukajiuliza kwa nini aitwe jongoo? Hakuna sababu ya msingi, pamoja na kwamba arbitrariness ya language, lakini hatuoni logic behind ya kumuita jongoo, kwa sababu jongoo ni kitu ambacho kidogo not testable. Lakini tukiangalia sea cucumber ni miongoni mwa bidhaa muhimu duniani ambayo ni very potential kwa afya ya binadamu. Ni chakula kimoja kikubwa duniani ambacho ni muhimu sana kwa ujenzi wa afya, lakini kinga ya maradhi hasa ya kansa. Kwa hiyo tumeanza kubadili ule utaratibu wa kuita. Kwa upande wa serikali tumewawezesha vijana takriban wasiopungua 2000 wa mazao haya ya ufugaji wa kiumbe huyu wa majini ambaye sisi tunamuita tango bahari, kwa maana ya sea cucumber. Tumelitohoa tu kama lilivyo lile jina kwenye Kiingereza badala ya kumuita jongoo, kwa sababu hatukuona sehemu ambayo lile kamusi letu liweza kuandika. Kwenye zao hili naomba pia nieleze kwamba wenzangu walikuja kuzungumzia zao la vanila ambalo lilinasibiwa kilo shilingi milioni 1. Nichukue fursa hii kueleza kwamba tango bahari kilo moja lina range hata shilingi 500,000 kwa kilo moja. Ni eneo ambalo bado Watanzania hawajachangamkia sana eneo hili, lakini Zanzibar tayari tumeanza, na hivi nikiwa nazungumza kwenye podium hii kuna research ambayo inaendelea ya uwekezaji mkubwa wa ufugaji wa matango bahari, na tayari wameshajitokeza sasa hivi kuna wawekezaji watatu wakubwa ambao wanakwenda kuwekeza kwenye ufugaji wa mazao haya. Kwa sasa kama serikali tumewezesha wale wadogo wadogo kwa kuwajengea maeneo tunaita mashamba takriban 100 kwa upande wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Suala jingine ni la ufugaji wa samaki. Zanzibar takriban tunafuga samaki wa bahari zaidi kuliko samaki wa maji baridi, na tumeanza na samaki wale wa milkfish kwa maana ya mwatiko.
Tumewawezesha vijana kwenye ufugaji wa mazao haya ya samaki na tayari wanaendelea na utaratibu huu wa ufugaji, lakini pia ufugaji wa kaatope kwa maana ya mud crabs ambao nao ni moja kati ya bidhaa muhimu ambayo kwa upande wa Zanzibar tunasafirisha nje ya nchi. Ufugaji wa kamba pia nao tayari tumeshaanza kuhamasisha wafugaji wetu wa mazao ya baharini. Takriban tumewezesha vijana wapatao 20,000 kwa kuanzia wa mazao, wakiwemo wavuvi pamoja na wafugaji wa mazao ya bahari. Kuna suala zima la migogoro kati ya wakulima wa mwani na wawekezaji wa kitalii. Ni kweli kwamba kumetokea baadhi ya migogoro sio mikubwa sana kati ya wawekezaji wa mahoteli ya kitalii, kwa sababu kama nilivyotangulia kueleza, utalii wetu ni utalii wa bahari na fukwe. Kwa hiyo wale watalii wanakuwa mara nyingine wanaingia katika maeneo yale ya ukulima wa mwani. Kupitia mradi huu ambao tumeanza kwenye Uviko, tumegawa boti 500 kwa wakulima wa mwani ili waweze kukimbia kidogo kutoka kwenye maji madogo ambayo yanatumika na watalii kusogea katika maji makubwa. Hii ni kwa moja ni kwa sababu ya kupunguza migogoro, lakini jingine ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakiathiri zoezi zima la ukulima mwani, kwa sababu kadiri siku tunavyokwenda hali ya joto inapanda na mwani ambao unalimwa karibu sana na nchi kavu unapata hiti na unapotea. Tunashirikiana kwa karibu kati ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi pamoja na Wizara ya Utalii, na tayari tuna kamati maalum ya kuratibu na kufuatilia migogoro hii ili kuweza kuondokana na hii migogoro ambayo inajitokeza siku hadi siku. Mkurugenzi, kwa ufupi ni hayo na mengine zaidi tunayasubiri. Asanteni sana.
Shukran sana Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame, Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi wa Zanzibar. Na sasa naomba nimkaribishe, japo yuko huku chini, Balozi Samuel William Shelukindo ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Karibu sana. Kuna swali moja nadhani limekugusa hapo. Karibu.
Nashukuru mkurugenzi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu na ndugu waandishi wa habari. Mnaweza mkajiuliza kwa nini Wizara ya Mambo ya Nje. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ni mdau mkubwa katika ku organize mikutano mikubwa ya kimataifa. Lakini labda nianze kwa kukumbusha, na niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa January Makamba, mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye angependa kuwa nasi hapa leo, lakini kutokana na majukumu mengine ameomba udhuru. Labda nianze kwa kukumbusha tu kwamba mwezi Aprili mwaka 2021, wakati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akilihutubia taifa kupitia bunge, alisisitiza kwamba sasa tujikite katika utalii wa mikutano. Sasa utalii wa mikutano katika sisi Wizara ya Mambo ya Nje ni sehemu muhimu katika diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kama mnafahamu, huu ni mkutano wa pili mkubwa. Mkutano wa kwanza ulifanyika mwezi Julai, ulikuwa kuhusu rasilimali watu, human capital, na huu ni mkutano wa pili kuhusu mifumo ya chakula. Sasa maana yake ni nini? Kwa wale wachumi watajua. Waheshimiwa mawaziri wameeleza vizuri malengo na nchi yetu inafaidika vipi. Lakini je, wananchi wetu wanafaidika vipi? Tunategemea kwa wale wachumi kwamba mshiriki mmoja, participant, kwa hizi siku tatu au nne atakazokaa hapa, kwa yule ambaye ni mchumi au maiza kidogo, anaweza akatumia sio chini ya dola 500.
Lakini kwa wale ambao wanataka kuliona jiji basi ni karibu dola 800, 700 hata mpaka 1000. Sasa kwa wale wachumi unajua maana yake nini? Kuna watu 3500. Kwa hiyo ni huduma nzuri, watu wa huduma wetu mahoteli. Kwa hiyo kuna hela nyingi ya kigeni ambayo itakuwa injected kwenye uchumi wetu. Ndio maana ya utalii wa mikutano. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa niaba ya wizara, sekta, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, kwa kweli kwa kuwa katika mstari wa mbele katika kutekeleza azma hii ya Mheshimiwa Rais. Na mkutano huu ni mkubwa, tunategemea wageni wengi, lakini vile vile viongozi wakubwa wa nchi mbalimbali. Mpaka sasa hivi ni karibu marais 7, lakini na wengine na confirmations zinazidi kuletwa. Kwa hiyo tunategemea na wengine wanaowakilisha marais, mawaziri wakuu. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri. Kuna swali, kuna hoja kuhusu tumejiandaa vipi. Tuko vizuri, na labda niseme kwamba Wizara ya Mambo ya Nje kupitia taasisi yake ya AICC
Sio tu utatuinua kiuchumi, kiutalii na sekta nyingine, lakini pia nafikiri utajenga status ya nchi yetu huko nje ya nchi. Sasa nitamani sana kujua kama ili swala la GMO litakuwa ni sehemu ya ajenda ya mkutano, na kama hivyo ndivyo, tunapoongelea GMO bila shaka tunaongelea pia ni usalama wa chakula duniani, kwa sababu threat mojawapo ambayo inazungumziwa sasa hivi ni kwamba hizi mbegu asili zinaendelea kupotea au kupotezwa makusudi ili kupromote zile ambazo ni GMO. Na disadvantage ya kuwa na mbegu za GMO ni kwamba unapopanda ukivuna huwezi tena kuitumia ile mbegu kuja kupanda. Kwa hiyo inavyoelekea huko siku za usoni, mwenye mbegu ndio atakayetawala hapa duniani. Sasa mimi nafikiri hii inaweza ikawa ni fursa nzuri sana kujadili mwelekeo wa Afrika kwenye swala zima la ili swala la mbegu za GMO. Lakini kingine kidogo ni kuhusiana na swala la mazingira, ambayo nafikiri kwa kiasi kikubwa litamhusu waziri wa mifugo. Tumekuwa tukisikia kwamba mifugo kwa kiasi kikubwa inaharibu mazingira. Kwa mfano, hata rais wetu several times tumemsikia akisema kwamba ng'ombe mmoja kwa mfano tunajua anatumia lita ngapi za maji, lakini pale ambapo wanapita hawa mifugo wanaharibu sana mazingira. Sasa je, mkakati wetu ni upi? How do we balance swala la mazingira na swala la mifugo? Na mwisho, sijamuona waziri wa mazingira hapa kwa sababu kutokana na uzito tu wa swala la mazingira pamoja na huu mkutano wa chakula, kwa sababu mazingira yakiharibiwa hatutoweza kulima, hatutoweza kula, na pia ni tishio la usalama wa taifa. Asante.
Asante sana Ima. Naomba upande huu mmoja, niliona mtu apewe mic upande huu alafu tutarudi upande huu.
Asante. Mimi naitwa Aman Martin, natoka EFM na TVE. Swali langu la kwanza linaenda kwa Wizara ya Kilimo. Tarehe 27 juzi hapa tuliona alikuwa ni katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Waliwaaga vijana 260 kwenda Israel kwa ajili ya mafunzo ya kilimo kwa programu ambayo itagharimu karibia shilingi milioni 256. Ninachotamani kujua ni kwamba vijana wale wanaporudi, kwa sababu Tanzania imekuwa ikipeleka vijana huko Israeli, Arava, kuanzia mwaka 2019. Wanaporudi wale vijana wanakuwa wanaendelea tu na maisha yao na shughuli zao kama kawaida, ama kwa sababu wanahusika, wamepelekwa kwenye mafunzo ya kilimo, Wizara ya Kilimo ina namna ya kujua kwamba wanafanya nini hapa nchini, ile kile ambacho wameenda kujifunza kule kinufaishe kilimo kwa kiasi kikubwa. Swali langu la pili ni kwa Mheshimiwa Ulega. Pengine hili ni swala ambalo limezungumzwa mara nyingi kuhusu uuzaji wa nyama na faida ambayo tunaipata sisi kama nchi ambayo tupo nadhani kwenye tano bora kama sio tatu bora ya nchi zenye mifugo mingi Afrika. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba hatujawa vizuri sana kwenye kuuza nyama huko.